الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na kitabu Fiqh Sunna cha Sheikh Said Sabiq, na tukiwa katika maudhui kwenye mlango wa adhana na iqama. Darsa tuliyomalizia tuliwacha katika sehemu hii ma udhifa ila al-adhani wa laysa minhu. Kichwa cha maneno ni sehemu ya 21, ma udhifa ila al-adhani, mambo yaliyoongezwa kwenye adhana, wa laysa minhu, na wala hayamo katika adhana. Katika sehemu hii tukawa tumeacha kwenye hii qala al-Sheikh Ismailu al-Majluni fi kashfi al-khifa, akasema mwanachuoni al-Sheikh Ismail al-Majluni kwenye kitabu Kashfi al-Khafa, yani kuyafichua mambo yaliyojificha, kitabu hicho kwa jina lake. Akasema al-Sheikh Ismail ya kwamba mashul ainaini, jambo la kupangusa macho mawili, bibatini anmalatai sababataini, kwa matumbo ya ncha za vidole viwili vya shahada, cha mkono wa kulia na cha mkono wa kushoto, kuyapangusa macho kwa matumbo ya ncha za vidole viwili vya shahada, baada takbilihima, baada ya kuvibusu vidole viwili hivyo, inda simai qauli lmuadhini, wakati wa kusikia neno la muadhini anaposema katika adhana, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Basi kuna baadhi ya watu wengi hupangusa macho kwa matumbo ya vidole vya shahada, baada ya kuvibusu vidole hivyo akapeleka kupangusa machoni. Maa kaulihi, na huwa anapangusa macho hayo kwa vidole hivyo pamoja na kutamka kauli yake hii, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nashuhudia mimi kwamba Muhammad ni mtumwa wake Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Raditu billahi rabban, nimeridhia kwa Mwenyezi Mungu ndiyo Mola mlezi, wa bilislami dinan, na kwamba Uislamu ndiyo dini sahihi, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya, na kwamba Muhammadi rahma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia, yeye ni mtume. Maneno hayo wanasema kwamba rawahu Dailami, ameyasimulia Dailami an Abi Bakrin, kutokana na bwana Abi Bakrin, ya kwamba kitu ambacho kimesingiziwa kutokana na Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ambacho si cha kweli, Hakupokewa kwa Mtume kitu hicho, wala hakutenda Sayyidina Abubakar Siddiq jambo hilo, bali watu wa khurafati wamemtupia. Wanasema annahu lamma sami'a qawla almuadhdhini, ya kwamba yeye wakati aliposikia neno la muadhini, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, muadhini aliposema hivyo, qalahu, kwamba yeye Sayyidina Abubakar Siddiq aliyasema maneno hayo, na baada ya kuyasema waqabbala batina anmalatai sababataini, na akabusu matumbo ya ncha mbili za vidole vya shahada, wa masaha ainaihi, na akisha akapangusa macho yake mawili. Faqala, alipofanya hivyo Sayyidina Abubakar Siddiq akasema sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume, ya kwamba man faala fi'la khalili, hapo tena ndiyo ametupa mpaka zaidi kumsingizia mpaka Mtume wa Mungu. Baada ya Abubakar kusema hivyo na kufanya hivyo, na Mtume naye akasema yoyote atakayefanya fi'la khalili, kitendo cha kipenzi changu, yani Abubakar ni kipenzi cha Mtume, basi atakayefanya na yeye kama alivyofanya kipenzi changu, faqad halat lahu shafaati, kwa hakika itakuwa limemhalalikia yeye ombeo langu hiyo siku ya Kiyama. Hivyo ndiyo mategemeo makubwa, na wameandika watu kwenye vitabu vyao. Kwa hivyo wanapofanya hivyo wanategemea kwamba kuna hoja hii, lakini haya ni katika jumla ya mambo yameongezwa kwenye adhana na wala hayamo. Qala fil maqasidi, amesema mwanachuoni katika kitabu alichokiita Al-Maqasid ya kwamba kitendo hicho cha kubusu ncha za matumbo ya vidole vya shahada kisha kupangusa kwenye macho na kuyasema maneno hayo, raditu billahi rabban wa bilislami dinan wa bimuhammadin sallallahu alayhi wasallama nabiyya. Qala fil maqasidi, amesema mwanachuoni ndani ya kitabu alichokiita Maqasidi, la yasihu, jambo hili halisihi, halimo, si katika jambo ambalo kafanya Mtume wala ambalo ameliamrisha lifanywe wala ambalo amefanya masahaba wake. Ni mambo aliyosingizia tu Mayahudi ndani ya dini ya Uislamu. Wakadha la yasihu, na vile vile haisihi tena ma rawahu Abul Abbas, yale maneno aliyoyasimulia Abul Abbas ibn Abi Bakri Ar-Rudadhi Al-Yamani Al-Mutasawwif, ambaye yeye ni katika mwana tasawuf, katika watu wa tariqa, akasema na yeye vile vile fi kitabihi, ndani ya kitabu chake alichokiita Mujibati Rahma wa Azaimi Al-Maghfirah, kitabu jina lake mambo yenye kuwajibisha kupatikana rehma za Mwenyezi Mungu na kupatikana ukubwa wa msamaha. Akasema kwenye kitabu hicho bisanadin, lakini ni maneno ambayo mategemezi yake fihi majahilun, ndani yake kuna watu wasiotambulikana, maa inqitaihi, pamoja na kule kukatika kwake maneno hayo, fulani kamsikia fulani, fulani kamsikia fulani, pako pahala yakafika yamekatika, ya kuendelea tena, haijulikani baada ya hapo nani kasikilikana. Kwanza kuna watu wasiojulikana katika waliotajwa, si watu wa hadithi. Jambo la pili, yamekatika njiani mategemezi yenyewe. Anasema hivi Bwana Abul Abbas ambaye ni mmoja katika watu wa tasawuf, anasema anil Khidri, imepokewa kwa abdun min ibadillahi, mja mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu aliyetajwa kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema atainahu min ladunna ilman, tuliyempa kwetu sisi elimu, ambapo mpaka Nabii Musa alayhi salam amesoma kwake mambo ya batil, na akafunga safari Nabii Musa mguu mosi mguu pili, baada ya kuambiwa yupo mja wangu katika ardhi amekuzidi kwenye ilmu Musa, sio wewe unajua zaidi kuliko mtu yote. Yupo mja katika ardhi amekuzidi kwa ilmu. Nabii Musa baada ya kujua jambo hilo na alipopata ufumbuzi kwa Mola wake, utamkuta mtu huyu kwenye makutano ya bahari mbili, kwenye Majma' al-Bahrain yupo, utamkuta. Wewe nenda. Basi Nabii Musa akatia azma kwamba asikose kitu hicho alichonacho bwana huyo, kwani elimu ni jambo la lazima kwa kila mwanadamu. Akafunga safari Nabii Musa, mtume wa Mwenyezi Mungu mzima, tena katika ulul azmi min ar-rusul, mpaka akakutana naye bwana huyu akampa elimu ya batin kama ilivyokuja habari yake kwa urefu katika Suratul Kahfi. Sasa wanasema kutokana na huyu Al-Khadri aliyemsomesha Nabii Musa mambo ya batin, anasema alayhi salam annahu qala, kwamba yeye Al-Khadri amesema hivi, man qala, yoyote mwenye kusema, hina yasma'u almuadhdhina yaqul, wakati anamsikia muadhini anasema hivi, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, pale anaadhini. Basi yoyote atakayesikia kauli hiyo na yeye akasema marhaban bihabibi wa qurrata aini Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam, atakayesema kauli hii marhaban bihabibi, yani nakaribisha kwa kipenzi changu, wa qurrata aini, na kitulizo cha macho yangu, Muhammad ibn Abdillah. Thumma, kisha baada ya kuyasema maneno hayo, yuqabbilu ibhamaihi, akabusu vidole vyake viwili vya gumba. Kule mwanzo tumeona matumbo ya ncha mbili za vidole vya shahada. Hapa sasa inapokewa kwamba Al-Khidri kasema la, sio vya shahada vidole vya gumba, ibhamaihi. Kisha akabusu vidole vyake viwili vya gumba, na baada ya kuvibusu, wayajaluhuma ala ainaihi, akavijaalia vidole viwili hivyo juu ya macho mawili. Basi atakayefanya hivyo lam yaud, hatapofua huyo, walam yarmud abadan, na wala hatapata ugonjwa wa macho milele, kama vile kufanya hii mtoto au kufanya moshi moshi au kizakiza au maradhi yote ya macho. Wanukila ghairi dhalik, na yakanukuliwa na maneno mengine kuliko hayo mengi yapo. Thumma qala, kisha akasema huyu Abul Abbas, mmoja katika watu wa tasawuf, akasema kwa hakika maneno haya walam yasih fil marfu'i min kulli dhalik, porojo lote hili halikusihi katika marfu, maneno yaliyonyanyuliwa mpaka kwa Mtume, yote hayo ni upuzi mtupu. Lakini mimi nimeyasikia na ninayaandika kwenye kitabu changu kama yalivyo, kwamba imepokewa kutoka kwa Al-Khidri kwamba akasema na kadha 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 kadha, lakini yote sikuyapata masnadi yake kwamba ni marfu, hayakusihi. Kwa hivyo siku zote mtu ajitahidi kufanya jambo litakalompatia faida kwa uhakika, hususan anapotenda jambo la ibada, kwamba hii ni dini, ahakikishe kwamba anafanya jambo lilokuwa ndilo, asifanye kabisa lilokuwa limehakikishwa kwamba silo, wala asijiingize katika mambo ya kubabaisha kwamba wengine wanasema ndivyo, wengine sivyo, wengine hivi. Asijitose katika mambo ya kubabaisha, kwani hata huko kujitosa katika mambo ya kubabaisha mtu anakuwa akishaingia kwenye mambo ya haramu vile vile, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume iliyosema alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma umurun mutashabihat au mushtabihat. Halali inabainika waziwazi na haramu inabainika waziwazi, na baina ya halali na haramu yako mambo yanababaisha uhalali wake na uharamu wake.
Faman ittaqa shubuhati, yoyote atakayejiepusha na mambo ya kubabaisha akajitoa, yeye akashughulika na mambo ya uhakika hasa kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa hadithi sahihi. Atakayejiepusha na mambo ya kubabaisha, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, Mtume anasema mtu huyo amekwisha kuitakasa dini yake na heshima yake vile vile, ameongokewa katika dini na heshima yake. Lakini waman waqa'a fi shubuhati faqad waqa'a 'ala al-harami, atakayejiingiza katika mambo ambayo panasemwa, inasemekana, panababaisha babaisha, ukijitosa katika mambo hayo inakuwa umeshaingia kwenye haramu. Mtume anasema hivyo. Kwa hivyo hamna ushahidi wa kubusu mtu vidole vyake, si vya shahada wala si vya gumba, na kubusu na kupangusa macho, na kwamba faida yake kwamba ati mtu atapofua atopata ugonjwa wa macho, si kweli jambo hilo kabisa. Tunakutana nao hospitali waliohudumu na mambo haya kwamba na wao pia wanaumwa na macho na wako waliopofua kabisa, watu waliohudumu katika kupangusa macho na kubusu vidole na kutamka marhaban bihabibi wa qurrata aini na hivi na hivi, tunapishana nao hospitali huko. Likiingia gonjwa la macho naye anapata vile vile. Kwa hivyo ndani yake hamna ukweli, mambo yaliyozushwa tu hayo. Na hayo ameyabainisha mwenye fiqh sunna Said Sabiq kwa kuyatajia walioyasema, si kama kasukuma yeye akawatajia waliosema. Ni mtu katika watu wa tasawuf, Abul Abbas ibn Abi Bakar al-Rudadi al-Yamani. Huyu ndio aliyosema kwamba nimechukua maneno haya, lakini lam yasihu fil marfu'i min kulli dhalik, hayakusihi katika upande wa kurufaisha mpaka kwa mtume. Yote hayo ni porojo tupu na sukumwa tu hilo, watu wanabahatisha tu, na wengine tena ndo dini wanaichukulia madhali fulani ikafanya ndo ndivyo hivyo, itakuwaje hiyo sivyo? Na kafanya shekhe mkubwa sana, kavaa hivi na hivi na hivi, anategemewa hivi, kaonekana na busu vidole, marhaba bihabibi kwa taani, watu wote 100, 200, madhali kafanya fulani, watafanya nao vile vile. Dini hii haipokelewi kuwa nani kafanya, inapokelewa kwa mujibu wa mtume wa Mungu na kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hapo ndipo inapochukuliwa dini. Hapa kupatikana hapo mafunzo, basi mtu achukue mti na macho hadhari. Jambo la tatu katika mambo yaliyozidishwa katika jambo zima la adhana ambalo hayamo katika adhana, ataghanni fil adhani, ni kuleta mambo ya ghuna nyingi, nyimbo, mpaka yale maneno ya adhana yakawa hayatokezi tena kwamba ni adhana, yamefurutu ada. Unamsikia muadhini anaghani, anakuimba hasa kama yuko juu ya stage ya tarabu na kuna audience wanamtizama na wanataka kumtunza kama namna hiyo. Ataghani fil adhan, kuimba katika adhana, walluhuni, na kupotosha maneno ya adhana ukayapeleka kwengine, walluhuni fihi, na kupindua ulimi, ikawa hapatamkwi tena Mwenyezi Mungu, ikawa kama sio hayya ala alfalahi na hayya ala salahi, unatafuta harfu gani sasa anatamka huyu mtu hujui, anaimba tu. Na hata zile mada za ahkamu tajwidi amezikiuka muadhin, anakwenda kuliko haraka sita, na mwisho wa kuvuta ni mada lazim almuthaqal kalmiyu ambayo ni haraka sita, basi anakwenda kuliko haraka 15, 20, 30, na mwisho ni haraka sita. Utamsikia muadhini anakuimba nyimbo ya adhana, analeta mpaka haraka 20 anavuta mada. Anasema ataghani fil adhan, kuimba katika adhana, walluhni fihi, na kupotosha matamshi ulimini katika hiyo adhana, biziadati harfi, kwa kuzidisha harfu nyingine isiyokuwepo, au harakatin, au kuzidisha haraka ya mvuto, au maddin, au kuzidisha mada ambapo hapo ilikuwa itamkwe haraka mbili tu, mada yake mtu akaifanya mpaka sita, au mada yake hapo kwa kujuzu inakwenda mpaka haraka sita, akaongeza mtu akavuta mpaka haraka 10 mpaka 20. Haya ni mambo ambayo yameongezwa katika adhana na katika mambo hayafai.
Waislamu ni wajibu wao kuyapiga vita mpaka yatokomee, mpaka yamalizike, ibakie dini ya Mwenyezi Mungu safi kama alivyoiacha Bwana Mtume na makhalifa wake na masahaba. Imechomekwa mambo mpaka kwenye adhana, mpaka ndani ya swala, kila pahala pamechomekwa mambo mpaka imekuwa si dini tena, imekuwa limebaki kama ni pumbao. Watu wanafanya ibada wameingia kwenye pumbao tu basi, imedharaulika. Na kila madhahibu wana namna yao ya kuadhini. Wengine wanaanza kwa as-salatu ala nabii kwanza, wengine wanaanza namna kadhaa kadhaa kwanza. Basi ngoma yote iko alfajiri, watu wanaanza kwa namna kwa namna. Basi hayo yote ni katika mambo yaliyoongezwa katika adhana, laisa minhu, hayamo. Wa hadha makruhun, na kuadhini namna huku ni katika jambo lenye kuchukiza. Mtu ataona kwamba inachukiza tu, kwani kuna ubaya gani? Si inachukiza tu. Ala, na kwa nini ufanye jambo la kuchukiza? Wewe utakubali uchukizwe? Kwa nini uwe kila siku unafanya jambo la kuchukiza ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu? Wewe utakubali kukuudhi mwanao uliomzaa mwenyewe? Utakubali awe anakukerakera kila siku? Si unahamaki unatamka kumnyima chakula? Si wakati mwingine utamkia matamko ya kwamba yeye ni mnyama, mbwa we, punda we, nani we, kwamba amekuudhi. Basi kwa nini unaona haidhuru kuleta mambo yenye kuchukiza katika dini ya Mwenyezi Mungu, dini ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema inna dina inda Allahi Islam, hakika dini bora, dini iliyokuwa ndiyo dini safi inayoridhisha mbele ya Mwenyezi Mungu ni ile moja tu ya Uislamu. Katika dini hiyo Mwenyezi Mungu anasema waman yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu, yoyote anaotafuta mwenendo mwingine uliokuwa si mafunzo ya Kiislamu akafanya vingine, basi hapakubaliwi kitu kwake yeye. Dini ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha akaifundisha hata ilipofika wakati wake imemalizika, akamwambia mtume wake watamkie sasa watu duniani, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo mimi nimekwisha kamilisha kwenu dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu, wa raditu lakum al-islama dina, na nimekuwa radhi mimi kwenu nyinyi Uislamu uwe ndio dini yenu ya kufuata. Unaona kwamba ni upuuzi mtupu kuleta mambo makruhu. Basi hiyo karaha hiyo kama itakuwa ya kufululiza maisha wewe na udhi tu, basi haitoacha kuingia kwenye haramu. Kwa nini na udhi kila siku? Na anaudhiwa ni nani? Basi anaudhiwa Mwenyezi Mungu. Sasa anasema Said Sabiq, kuadhini kama huko, ingawa kunapendeza, kunavutia, pambo, inaonekana kama ni pambo la misikiti, lakini ni jambo ambalo makruh. Fa in adda ila taghyiri maana, na kama nyimbo zile za muadhini au kubadilisha kwake kule ile harfu za adhana, matamshi ya lugha ya Kiarabu, akatamka vingine vingine, akabadilisha badili ya he kati ya he, badili ya hii kati ya hii. Ikiwa matamko yale aliyoyabadilisha yakaleta kubadilika maana ya ile adhana, au ibhamun mahdhur, au ikaleta jambo lisojulikana hata maana yake nini kwa namna alivyotamka, lenye kuhadhariwa, basi hapo moja kwa moja itaondoka katika hukumu ya kwamba ni makruh na itaingia moja kwa moja fahuwa muharramun, ni jambo liloharamishwa moja kwa moja. Sasa itakuwa si makruh tena, sasa muharramun, kama itabadilishwa maana ya adhana katika kule kuimba kwake muadhini, kaimba jazba imemjia, kaimba kaimba kaimba, kwa kuwa pumzi anazo, anaimba mpaka ikabadilika ile maana ya adhana yenyewe. Sasa itakuwa ni haramu moja kwa moja. Wa an Yahya al-Bukai, na kutokana na mwanachuoni bwana Yahya al-Bukai, qala, amesema raaitu ibna Umara, nimemuona sahaba wa Mtume Abdallah bin Umar, yakulu lirajulin, anasema kumwambia bwana mmoja, inni la ubghidhuka fillah, mimi nakuchukia bwana wewe Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hakumficha kitu, anampa undani wa nafsi yake. Inni la ubghidhuka fillahi, mimi ninakuchukia wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Thumma qala li ashabihi, kisha ikabidi awabainishie wale masahaba wenziwe kwa nini namchukia mie huyu. Simchukii bure bure, namchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Innahu yataghanna fi adhanihi, jambo linaloniudhi kwamba anaghani sana katika adhana yake, anakwenda mpaka anaifanya nyimbo ile adhana. Innahu yataghanna fi adhanihi, yeye anaghani zaidi, anaimba katika adhana yake. Wa ya'khudhu alayhi ajra, na jambo la pili ni kwamba anachukulia juu yake malipo. Na kuadhini ni jambo ambalo Mtume kataka lisiwe na malipo. Kuadhini ni jambo ambalo kila Muislamu awe anajivolunteer kuwaita watu kuja kwenye swala, anaadhini bure. Labda iwe kawekwa pale msikitini pamoja na adhana, ana kazi nyingine za kufunga milango na kufungua, kufagia, kufanyaje kufanyaje, pale imekuwa ikaajiriwa na maisha yake yategemea pale pale, masala mengine. Lakini kule kuadhini peke yake, Mtume kamwambia bwana mmoja aliyeomba kwa Mtume, ij'alni imama qaumi, nijalie mimi niwe ni imamu wa watu wangu huko ninakokaa Kiamboni kwangu. Akamwambia Mtume, anta imamuhum, wewe ni imamu wao, lakini nakuhusia mambo mawili. Jambo la kwanza, wachukulie watu kwa udhaifu wao, waktadi biadhafihim, waongoze watu kwenye swala kwa udhaifu wao walionao. Ukigundua kwamba unawasalisha watu hawaitambui Qur'ani, ndio kwanza wageni kwenye dini, basi usiwasimamishe muda mrefu kwenye sala. Hawajui nini kinasomwa, wapo pale na huenda wakachukia wakatoka taabani. Na ikiwa miongoni mwao mna watu wazima wagonjwa, basi iktadi biadhafi, mpaka uwaelimishe ile dini waifahamu barabara, wenyewe wataipenda baadaye, waone kwamba mbona umesoma kidogo tu bwana, ungesoma hasa ungeendelea. Na jambo la pili nalokuhusia, wattakhidh muadhinan la ya'khudh ala adhanihi ajra, na umchukue muadhini asopokea kwa ajili ya kuadhini kwake malipo. Huo ulikuwa ni wasia wa Mtume. Kwa hivyo huyu Ibn Umar isije ikaonekana imemhusu nini yeye kumwambia mtu mimi ninakuchukia kwa ajili ya kwamba pengine namuonea kijicho sauti yake nzuri na kwa ajili anapata mshahara kwenye kuadhini, isije ikaonekana kwamba labda ana kijicho na hivi. Hapana, ni wasia wa Mtume, kamuhusia mtu umchukue muadhini ambaye hachukui malipo kwa kuadhini kwake. Kwa hiyo Ibn Umar anayo maneno yale ya Mtume, ndio maana akamchukia mtu kwamba unaimba kwenye adhana, hutamki maneno, unaimba nyimbo. Wewe umeruhusiwa kufuata kawaida za qiraa tu, kawaida za qiraa, naam, kwenye ghunna juu ya mimu sawa sawa kabisa, kiasi cha haraka mbili, muadhini anaghani juu ya mimu shadda na nuni shadda, ashhadu anna, hapo unaghani kidogo kwenye nuni shadda, au muham unaghani juu ya mimu shadda, na ziko mada za kuvutwa mpaka haraka sita, na ziko nyingine mbili mbili tu. Kuna pahala unapita kwenye mada jaiz munfasil, unaweza kwenda mpaka haraka 4 5. Kwa mfano ashhadu an la, kwenye tamko la la, kwa kuwa mbele kuna ilaha, kuna alifu, hamza qati' imekata ile maneno, imekuja na maneno mengine, inajuzu pale mtu kuvuta zaidi kidogo, na inajuzu haraka mbili vile vile, alimradi ni fani maalum yataka mtu aingie katika ahkamu tajwidi, atazijua hizi fani vipi aadhini. Lakini kuzidisha tu ovyo mtu kwa sababu anataka kuvutia watu tu haitakiwi. Saidna Abdallah bin Umar kamwambia mtu waziwazi, mimi wewe ninakuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu anaghani, anaimba nyimbo kwenye adhana na anachukua malipo katika adhana yake. Jambo la nne katika mambo yaliyoongezwa katika adhana ambayo hayamo, atasbihu qabla alfajri, ni tasbihi au nyuradi mbalimbali wanazozitoa watu, na hususan baada ya kuvumbuliwa haya mambo ya microphone, vikuza sauti. Ilikuwa hawathubutu watu kupanda kwenye vizingiti vya msikiti hapo kabla, palipokuwa hapana mambo ya amplifier msikitini, hakuna aliyokuwa akithubutu kupayukwa alfajiri akapiga makelele, kwa sababu alikuwa na hakika kwamba sauti yake haifiki popote.
Itakuwa ajitaabisha bure. Lakini sasa kwa kuwa kuna vikuza sauti hivi, basi ndio watu wanakwenda katika sala alfajiri pale, kabla ya sala alfajiri kuingia, wanaleta tasbih kabla alfajiri. Anaanza mtu kwenye radi mbalimbali, wengine wanasoma Qur'ani, wengine hivi, wengine wanatoa mawaidha. Hasa utafikiri anazungumza na watu wako mbele yake wanamsikiliza. Watu wamejilalia majumbani mwao, wanasema na nani? Atasbihu kabla alfajiri, kuleta tasbih kabla alfajiri. Qala fi al-iqna'i wa sharhihi, amesema kwenye kitabu alichokiita al-Iqna'i na sharhi yake, min kutubi al-Hanabila, katika vitabu vya watu wa madhehebu ya Hanbali, wamesema kwamba wama siwa ta'dhini, na maneno yoyote yaliyokuwa si adhana, kabla alfajiri, kabla ya alfajiri, min tasbih, kuanzia tasbihi, wanashid, na kasida mbalimbali, wa raf'i sauti, na kunyanyua sauti, biduai, kwa kuomba dua, wa nahwi dhalika, na mfano wa mambo kama hayo, fil maadhini, katika mahala pa kuadhiniwa, falaisa bimasnunin, hayo yote hayakusuniwa. Watu kama hawaelewi wanachokifanya hapo, wanampiga vita Nabii Muhammad na uongozi aliokuja nao. Ndiyo maana yake. Ukilileta jambo la uzushi katika dini, maana yake kwamba hatukubaliani na ufikishaji wako Muhammad uliofikisha, hivyo haitoshi, ilikuwa ufanye hivi, ndo barabara. Na Mola wake Muhammad anasema katika Suratul Haqa ya kwamba walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, na laiti huyu mjumbe kama angezua juu yetu kwa baadhi tu ya vijineno akavichomeka chomeka, hatukumtuma. Ikawa sisi tumemfundisha adhana yule namna kadha, akaenda akachomeka kwamba hapa itabidi uongeze kitu kadha. Laitani kama angetuzulia uongo, sisi haturidhii, hatukumtuma. Angefanya hivyo hata yeye Muhammad, la akhadhna minhu bil yamin, tungemnyaka kwa uzushi huo kwa nguvu za upande wa kuume. Mwenyezi Mungu anatumia bil yamin kwa upande wake yeye kwamba ni nguvu kamili. Baada ya kumnyaka angemfanyaje? Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkatilia mbali mshipa wake wa kuvutia pumzi, maana yake tungemuua. Ikiwa Mwenyezi Mungu angemuua mtume wake kwa kumnyaka hivyo, je, mwenzangu mimi ambaye si mtume, wewe unaona haidhuru kitu kila siku kuchomeka chomeka mijambo jambo katika dini ya Mwenyezi Mungu, kutakuwaje upande wako siku ya Kiyama? Ule mnyako wa Mwenyezi Mungu atakapokunyaka, unajua utanyakwa namna gani? Basi falaisa bimasnuni, hayo yote mina tasbih, kuanzia tasbihi wanashid na nashda. Nashda ikiwa ni mashairi au ni kasida au lolote lile mtu aloliimba pale, wa rafi sauti, na kuinua sauti, biduai, kwa kuomba dua. Kuomba dua si mukhul ibada, si ibada, na Mwenyezi Mungu anahamaki kama haombwi, lakini kila kitu chatakiwa kifanywe vile kilivyoamrishwa. Ukileta kuinua sauti watu wamelala katika adhana zile, ukaona kwamba ndo ninaamsha watu sasa, nawarekebisha kuwafanya waondoke vitandani kwa kuatilia maneno haya na haya, basi pale ile ile dua ambayo ni mukhul ibada itageuka sasa iwe ni jambo lenye kuchukiza au ni haramu sasa. Wa nahwi dhalika fil maadhini, na mfano wa maneno kama hayo katika mahala pa kuadhinia, falaisa bimasnunin, hayo mambo yote si katika mambo yaliyosuniwa. Wama min ahadin min alulamai qala innahu yustahabu, na si kwamba hayakusuniwa tu, hakuna yoyote katika wanavyuoni wanaojulikana kwamba hawa ni wanavyuoni wa Kiislamu. Wama min ahadin, na hakuna hata mmoja min alulamai, katika wanavyuoni, qala, angalau kathubutu kusema innahu yustahabu, kufanya hivyo angalau inapendezeshwa, kwamba jambo zuri halina ubaya.
Hakuna hata mwanachuoni mmoja aliosema kwamba hilo jambo linapendeza kuinuka mtu kabla ya sala alfajiri akaanza kutoa nyimbo zake pale, dhikiri zake, kutia Qur'ani, kufanya hivi. Hakuna hata mwanachuoni mmoja aliosema angalau inapendeza tu. Bal huwa min jumlati albidai almakruha, bali hayo yote ni katika jumla ya mambo ya uzushi yachukizayo. Liannahu, kwa sababu mambo hayo lam yakun fi ahdihi sallallahu alayhi wasallam. Na vipi asichukize? Kwa sababu hayakuwepo katika zama zake Mtume, wala fi ahdi ashabihi, wala katika zama za masahaba wake Mtume. Walaisa lahu aslun, na wala hayana msingi wowote, fima kana ala ahdihim, katika yale yaliyokuwa katika zama zao hao, yuraddu ilaihi, kwamba labda tutasema kwamba tunarejesha katika zama fulani, palikuwa na sahaba fulani, yeye ndo aliosunisha mwendo huo. Anasema walaisa lahu aslun, na mambo hayo kama watu watatiwa mtihanini, mmeyapata wapi? Hawawezi kabisa kuleta jambo la msingi fima kana ala ahdihim, katika yale yaliyokuwa katika zama zao masahaba, angalau yuraddu ilaihi, ambayo mambo yale yatarejeshwa kwenye jambo lile. Falaisa li ahadin, na vile vile hakuna hata mmoja an yaamura bihi, atakayethubutu kwamba anaamrisha jambo hilo lifanywe. Hakutokezea hata ulama mmoja akamwamrisha mtu, panda kwenye mnara wa msikiti, nenda kaanze kuamsha watu sasa, soma Qur'ani kidogo makara mbili tatu, halafu wawaidhi, manake wavivu wengine waanze kutoa mawaidha, asema na watu waambie bado robo saa, bado hivi na hivi, enyi wa Mwenyezi Mungu amkeni na hivi na hivi, bado kadha kadha. Hakuna hata mwanachuoni mmoja alothubutu kutoa amri kwa jambo hilo. Wala yunkiru, na wala hakuna mwanachuoni hata mmoja atakayekataza ala man tarakahu, kama kuna mtu atakayekataza haya yasifanywe, hakuna mwanachuoni hata mmoja atakayethubutu kutoa hoja ya kwamba kwa nini mnawakataza watu na jambo hili jema. Hatokei hata mmoja, isipokuwa itabakia ni ushindani. Lazima tufanye. Kwa nini tuwasikilize hawa? Lazima tufanye, lazima tufanye, lazima tufanye. Hii atakwenda kuiona mtu lazima yake hiyo baada ya kuyafumba macho yake kesho elekea akhera. Sasa ndo ataona nini alipokifanya duniani. Sasa ataona upuuzi mtupu tu, na aendelee mtu kufanya tu, atajionea mwenyewe. Tayib, anasema wala yualliqu istiqaqi rizqi, tena wala hayafungamani mambo haya katika kuihakikisha riziki, kwamba labda mtu atapewa riziki sana. Maana wengine huitakidi wakati ule bwana, kama utaamka wewe wafanya mchezo nini bwana, fadhila zake unawaamsha watu, unanandi swala bwana, watu wakati ule wamelala, swala zitawapita, unanandi swala, unaamsha watu, unasoma Qur'ani, unamswalia Mtume, unaomba dua. Basi ngoja kupambazuke wewe uone mambo, jambo lile linavuta riziki. Hapana, anakataa Said Sabiq, haikuja katika mambo ya kumsogezea mtu riziki. Wala yuallik istihqaqi rizqi, wala hayafungamani na kuihakikisha riziki bihi, kwa kuleta tasbihi zile. Liannahu, kwa sababu jambo hilo i'anatun ala bid'atin, ni kusaidia uzushi. Vipi kusaidia uzushi katika dini kumletea mtu riziki? Bali anaingia kwenye laana ya Mwenyezi Mungu na kujitia kwenye ukorofi na kisirani na kuharibikiwa. Liannahu i'anatun ala albid'a, kwa sababu kufanya hivyo ni kusaidia uzushi. Wala yalzam fi'lahu, wala hailazimiki mtu kwamba lazima afanye hivyo kusaidia uzushi. Walau sharatahu alwaqif, hata kama wameyashurutisha hayo baadhi ya watu wenye kuyasimamia, hawayataki yaondoke, wameshayaasisi na wanaona itakuwaje kama itaonekana sio wao, itakuwa hawana maana, wameasisi wao, vipi itakuwa hayo mambo sio. Walau sharatahu alwaqifu, Hata kama atayawekea shurti hayo mwenye kusimamia hayo, limukhalafatihi sunna, kwa sababu ya kule kwenda kwake kinyume na mwendo wa Mtume, hayafai, hayafai, hayafai. Wa fi kitabi Talbisi Iblis, na katika kitabu kilichoitwa Talbisi Iblis li Abdurrahman ibn al-Jawzi, kilichoandikwa na mwanachuoni Abdurrahman al-Jawzi, anasema hivi: waqad raaitu man yaqumu bilailin kathirin, mimi nimewaona watu wanaoinuka kusimama kwa usiku mwingi. Anaifasiri lailun kathirin ay bijuz'in kabirin min al-layl, anasema nimewaona watu wanaacha vitanda vyao, wanaacha kuyafanya mambo yenye maana, qiyamul laili, kuleta istighfari mtu, kujisomea Qur'ani mtu yeye mwenyewe ikampatia faida bila kuudhi watu. Anaondoka anakwenda kuudhi sasa, kumudhi Mwenyezi Mungu, kumudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, kuwaudhi na Waislamu waliolala, wagonjwa, watu wachanga, kuwaudhi mpaka wanaofanya ibada za usiku, unawachanganyia katika ibada yao, kuwatilia mijambo pale, kuwakoroga wasielewe wanaswali kitu gani. Maudhi makubwa. Anasema waqad raaitu man yaqumu bilailin kathirin, nimemuona anaonyanyuka kwa usiku mwingi kabla ya alfajiri, milango ya saa 9, 9:30, wengine 10, 10, namna kama hiyo. Ala almanabiri au ala almanara, wanasimama juu ya minara. Fayaidhu, ati anatoa mawaidha wakati ule alfajiri ile, usiku ule watu wanakoroma. Wayudhakir, na ati anakumbusha watu mema pale na mabaya. Wayaqra'u suratan min alquran, ati wakati ule anasoma sura yoyote katika Qur'ani, bisautin murtafi', kwa sauti iliyoinuka juu. Kwa kufanya hivyo, fayamna'u nnasa, maskini hajui ni kwamba anawazuilia watu pale, min naumihim, katika usingizi wao, anawakera. Kuna watu wamerejea kazini pale usiku, wametoka taabani, kazi zao zimewavuruga, ndo kwanza wanapata lepe la usingizi wakati ule. Pengine kucha mtu alikuwa akiumwa, jino limemsumbua, kufika wakati ule kameza panadoli, ndo kidogo umemjia bila usingizi. Allahu akbar, mtu ananguruma kwenye amplifier huko sasa, mpaka majibwa wanataharaki mitaani. Akianza mtu ile basi mbwa wanashtuka, wanabweka mbwa. Basi pengine mtu ndo kwanza anavumbua usingizi pale, anasema anawazuilia watu min naumihim, usingizi wao. Wayukhalitu ala almujtahidina, na anawachanganyia juu ala almutahajjadina, anawachanganyia ibada wale wenye kufanya tahajjudi. Wayukhalitu ala almutahajjadina, anawachanganyia ibada wenye kuinuka usiku na kufanya tahajjudi. Qiraatahum, anawakorogea kwenye kiraa yao pale. Mtu tena anakuwa hajijui akisomacho, maana yule chati ya Qur'an pengine anasoma yeye mwenyewe, au kenda kaifungua cassette kaiweka kwenye mic yeye mwenyewe, anataka chooni kukoga, huku kaacha cassette inakwenda kwa nguvu sana, mtaa mzima zogo. Na kuna baadhi ya misikiti bwana hatari, wana mabomba yamezungushwa juu sana chungu nzima, kama atafanya zogo basi mji mzima unapata habari. Au wewe uko chooni unapata habari, uko pahala gani unapata habari, unafanya kitendo gani, basi ndani ya moyo unaingia hapo. Tena kama kuna ibada unaifanya ndo basi imekwisha, huna ibada tena hapo. Wa kullu dhalika min almunkarati, na yote hayo ni katika mambo yaliyochukizwa ndani ya sheria ya dini. Wa kullu dhalika min almunkarati, yote hayo ni katika mambo yachukizayo katika dini. Waqala al-Hafidh, na akasema Al-Hafidh fi al-Fath, kwenye kitabu chake alichokiita Al-Fath, akasema hivi: ma uhdatha min at-tasbihi, yale maneno yote yaliyozuliwa kuanzia tasbihi na mengineyo, kabla subhi, kabla ya sala ya subuhi, Wa qabla aljumuati, na wengine kuna mambo wanayafanya kabla ya Jumaa, adhana ile wanaanza kuimba nyimbo zao pale kwanza. Wa min salati ala nabii, na katika hata kumsalia mtume pia. Kumsalia mtume hatusemi kwamba ni vibaya, ni ibada kubwa hiyo. Qur'ani Mwenyezi Mungu ameamrisha, lakini inapochomekwa pale kwenye adhana, basi hapo imekuwa ni fujo, kwa sababu sheria ya dini katika adhana haimo as-salatu ala nabii. Haya yote laisa min al-adhani la lughatan wala shar'an, si katika adhana, si kwa upande wa kilugha ya Kiarabu hayaiti kuwa ni adhana, wala kwa upande wa sheria vile vile ya dini hayaiti kuwa ni adhana. Haambiwi mtu katuli kwamba anaadhini kama atamsalia mtume pale, atasoma Qur'ani, ataomba dua, haambiwi kabisa kama anaadhini, kwa sababu adhana ni maneno maalum yamekuja kisheria, kama tulivyoona ni katika jambo ambalo mtume kalikubali, innaha la ru'ya haq. Na mtume hasha lirasuli, ameepukana kabisa mtume kukubali jambo la ovyo katika dini, ila inakuwa ni wahi Mwenyezi Mungu amempa. Walipokhitilafiana maswahaba na bwana mtume mwenyewe wafanye nini mpaka wapate kitambulisho cha kujua wakati wa swala, kwani wameshakuwa wengi na wanakaa mbalimbali. Zimekuja rai nyingi, lipigwe baragumu, mtume kapinga, anasema hichi ni kitendo tunafanya Mayahudi, mimi nimekatazwa na Mwenyezi Mungu kufuata Mayahudi. Ikaja rai kwamba tupige kengele, mtume kapinga, anasema kengele anapiga manaswara, mimi sitaki kufuata manaswara. Watu wakasema basi tuwashe moto, ripu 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 ripu. Mtume kapinga, anasema hii ni ibada wanafanya majusi kwa ajili ya moto, mimi nakwenda kinyume na wote hawa. Wakaondoka maswahaba kwa siku ile na mtume wa Mwenyezi Mungu, hawakupata ufumbuzi nini wafanye, waitane kwenye swala. Basi kuna maswahaba ikawajia usingizini mafundisho ya adhana, wamekuja malaika katika usingizini mwa watu kuwafundisha adhana. Walipomsimulia mtume asubuhi, mtume akakubali, innaha la ru'ya haq, ni maneno maalum ya adhana. Kwa hivyo mtu akipanda kwenye kikuza sauti akaanza kuomba dua, kusoma Qur'ani, kumsalia mtume, porojo zile zote haiwezi kuitwa kuwa ni adhana, si upande wa lugha ya Kiarabu wala upande wa sheria. Pale anafanya mambo ya kuvunja na kuvuruga system ya dini ya Mwenyezi Mungu aliyokuja nayo bwana mtume, anaivuruga kwa kile pale, anaifanya kama haina maana, analeta yake yeye sheria mpya. Jambo la 15 katika mambo yaliyoongezwa katika adhana na ambayo sio aljaharu, ni kutoa sauti bisalati wasalami ala rasuli sallallahu alayhi wasallama, kwa kumtakia rehma na amani bwana mtume. Wakati gani? Aqiba aladhan, nyuma ya adhana. Ama kwa hapa Unguja sijaionapo kufanywa hii isipokuwa watu fulani mashia peke yao. Baada ya adhana utasikia Allahumma salli ala Muhammad ala ali Muhammad, na wala hamsalii kweli, wanafika mpaka hapo tu basi, Allahumma salli ala Muhammad ala ali Muhammad wa ali Muhammad, na hawasemi Allahumma salli, Allahumma salli ala nini ala, wanafanya luhun, wanavuruga. Hii wanaifanya madhehebu mamoja kwa hapa Unguja. Wasikilizeni mchana katika adhana zao, baada ya kuadhini utasikia analeta hii kwa sauti. Haya mambo ghairu mashru'in, hayamo katika sheria ya dini ya Kiislamu. Na ukisema hivyo atakuhoji pengine mpumbavu akwambie, tokea lini kumswalia mtume ikawa vibaya, ikawa bid'a, ikawa uzushi? Nyie ndo mawahabi wenyewe mnaompinga mtume asiswaliwe, mnamuonea choyo, mnamuonea kijicho, hamtaki aswaliwe mtume nyie. Na mwenyewe mtume anasema yoyote yule ambaye nikitajwa mimi mbele yake hakumswalia mimi, huyo basi mtu imeoza pua yake na hivi na hivi. Hatujasema kumswalia mtume kwamba ni uzushi, bali kuyatia maneno ya as-salatu ala nabii kabla ya adhana au baada ya adhana au kabla ya kukim au baada ya kukim, hayo ni mambo yamezuliwa. Hivyo sivyo ilivyokuja dini, ifanywe dini vile vile ilivyokuja. Hapazungumzwi binafsi ya sigha ya kumswalia mtume kwamba ni jambo baya, ni uzushi.
Ukisema Qur'ani haimfikii maiti thawabu zake, atakwambia anapinga Qur'ani isisomwe, anakataza watu wasome Qur'ani. Hapazungumzi kuhusu kusoma Qur'ani bwana, panazungumzwa kile kifanywacho kwa ajili ya maiti. Ni kitu ambacho hakikuja katika mafunzo ya Kiislamu, huwezi kukitolea dalili. Kumswalia Mtume ni ibada kubwa mno, na wanahimizwa watu kila siku ya Alhamisi, Ijumaa wamswalie Mtume sana. Na Mtume kasema atamswalia mie mara moja, basi Mwenyezi Mungu anamswalia yeye mara 10. Kumswalia kwa Mwenyezi Mungu maana yake ni kwamba anamrehemu mara 10. Ni ibada kubwa hiyo kumswalia Mtume. Lakini kuchomeka as-salatu ala nabii kabla ya adhana au baada ya adhana ghairu mashru'in, hilo jambo halikuwekewa sheria. Fungua vitabu vya dunia nzima kama tulikuta. Ukikosa ndani ya vitabu, nenda majani, kwenye majaa ya taka kakute uoza, fukua fukua matumbo, vichwa vya vibua, vitu gani, fukua fukua katika majaa ya taka, angalau ukute kauli imeoza mbovu, inanyambuka nyambuka, useme hii hapa tuikuta. Thubutu uikuti hata moja. Bal huwa muhdathun makruhun, bali hilo ni jambo lilozuliwa tena lichukizalo mno, kuleta as-salatu ala nabii baada ya adhana. Maneno anazungumza nani hayo? Anazungumza mtu aliyojiamini, mwana usuli fiqhi, kabobea katika mustalahi alhadithi, kabobea kwenye usulul fiqhi, kabobea kwenye mantiki, kabobea kwenye kila kitu, akatoa kitabu fiqhi sunna dunia nzima. Hicho nakupeni challenge. Si kama anazungumza mimi, anazungumza Said Sabiq, anasema jambo hilo ghairu mashru'in bal huwa muhdathun makruhun, bali ni jambo lilozuliwa tena lichukizalo. Kufanyaje? Kumsalia Mtume baada ya adhana muadhini pale, baada ya kushamaliza pale la ilaha illa Allah, akaanza kutia pale inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii kadha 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 kadha, akaanza yeye mwenyewe mwanzo Allahumma salli ala, basi ni uzushi. Kufanyaje? Kuinua sauti yeye mwenyewe muadhini. Ama wale wenye kumsikiliza muadhini, usichanganye mambo, lakini wenye kumsikiliza muadhini watakiwa wamuitikie muadhini pole pole bila kuinua sauti kwa kila analotamka muadhini, isipokuwa hayya ala mbili. Wao waseme la haula wala quwwata illa billah. Akishamaliza muadhini kuadhini, Mtume anasema jambo la mwanzo, wanitakie mimi kwa Mwenyezi Mungu rehma, wanisalie swala kamilifu. Na hata yeye mwenye kuadhini kama atamaliza ile, kama ataleta mwenyewe kimya kimya, pole pole, naam, sheria ipo. Sasa tunachozungumza pale, kuinua sauti yake, kuifanya kama kwamba adhana haijesha, kuwafahamisha watu wengine kama kwamba pozi pale ni kuitia as-salatu ala nabii bi sauti. Ama mwenye kumsikiliza muadhini atamsalia Mtume pole pole, akisha ndo anaomba hiyo dua ya wasila hiyo, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Kwanza pale pana as-salatu ala nabii. Basi watu huwaoni kumsalia Mtume kwenye adhana pale baada ya adhana, na mapenzi yao yote wanaojidai kumpenda Mtume hayo, huwakuti watu kumsalia Mtume pale. Mara nyingi utaona watu moja kwa moja wanaingia kwenye Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, hawamsalii Mtume pale, na Mtume kapahimiza pale asaliwe pale. Qala Ibn Hajar fil Fatawa al-Kubra, akasema Ibn Hajari al-Asqalani kwenye kitabu chake alichokiita Fatawa al-Kubra, akasema ya kwamba qad istafta mashayikhuna, kwa hakika wametoa fatwa mashekhe zetu, wa ghairuhum, na wengine wasiokuwa hao mashekhe zetu, fi salati wassalamu alayhi sallallahu alayhi wasallam, kuhusu jambo la kumsalia Mtume wa Mwenyezi Mungu baada al-adhan, baada ya kuadhini, ala al-kayfiyati allati yaf'aluha al-muadhdhinuna, juu ya ile namna ambayo wanaifanya waadhini kuinua sauti baada ya adhana. Faaftau, wakafutu mashehe zetu na wengine, bi anna al-asla sunnatun, wakasema kwamba asili yake ni sunna. Asili ya kumsalia Mtume baada ya adhana ni sunna kwa wanaosikiza adhana, hata kama atafanya yeye mwenyewe muadhini pole pole, ni sunna asili yake. Lakini walkaifiyatu bid'atun, namna ya ufanyaji ni uzushi.
Asili yake ni sunna, pale ipo as-salatu ala nabii pole pole kwa kila mtu nafsi yake, lakini namna wanavyoifanya waadhini baada ya la ilaha illa Allah, pale pale anainua sauti Allahumma salli ala, pale ile namna yenyewe pale uongo. Anatakiwa mwenyewe pole pole, kimya kimya, amsalie Mtume, akisha aiombe dua ya wasila ile ambayo Mtume kahakikisha kwamba ataufanya vile, basi limemhalalikia ombeo langu siku ya Kiyama. Wamefutwa na wavyoni wakasema al-aslu sunnatun, asili ya kumsalia Mtume baada ya adhana ni sunna, mwendo wa Mtume. Lakini walkaifiyatu bid'atun, namna inavyofanywa na waadhini ni uzushi, kuinua sauti baada ya tamko la adhana. Wasuila Sheikh Muhammad Abdu, na akaulizwa Sheikh Muhammad Abdu ambaye yeye mufti diyari al-Misriya, ni mufti katika miji ya Misri wakati wa uhai wake, akafutu aliulizwa ani salati wassalami ala nabii sallallahu alayhi wasallam aqiba al-adhan, unasemaje bwana kuhusu kumsalia mtume wa Mwenyezi Mungu nyuma ya adhana? Baada ya adhana muadhin akamsalia mtume kwa sauti pale. Faajaba, akajibu Muhammad Abdu kwa kusema amma al-adhan, ama ile adhana, faqad jaa fil khaniya, imekuja kwenye kitabu kiitwacho Khaniya, annahu laysa lighairi almaktubat, pasiadhiniwe isipokuwa swala ya fardhi peke yake ndio inayoadhiniwa, nyingine zote za sunna hazikuja kuadhiniwa. Wa annahu, na kwamba hiyo adhana yenyewe moja katika matamshi yake iliyotoka kwa Mtume 15 kalimatan, ni maneno 15, wa akhiruhu indana, na neno la mwisho sisi tunavyofahamu, indana tulivyofahamu sisi, la ilaha illa Allah, hili neno la mwisho katika adhana. Wama yudhkaru ba'dahu, na maneno yote yenye kutajwa baada ya la ilaha illa Allah au qablahu au kabla yake, kullahu fil mustahdathati almubtada, yote ni katika mambo yaliyozuliwa ya uzushi. Ibtadaati, wameyazua hayo, litalhini, kwa ajili ya kuvuruga dini, kuiondoshea matamshi ya adhana, la li shay'in akhara, si kwa jambo lolote jingine, si kwa kumpenda mtume sana, wala si kwa jambo gani. Litalhin ni kwa ajili ya kuvuruga matamshi adhana. Anasema Muhammad Abdu maneno hayo, wala yakulu ahadun bijawazi hadha talhin, na wala hasemi mtu yoyote kuhusu kujuzu kwa kuponda huku maneno ya adhana, kuongeza maneno mengine. Wala ibrata, na wala hakuna mazingatio, biqauli man qala, kwa tamko la mwenye kusema lakini jamani, nyenye mmezidi mno, inna shay'an min dhalika bid'atun hasana, kuna baadhi ya mambo kama ataongeza mwenye kuadhini pale ni katika uzushi mzuri. Kuna ubaya gani kumswalia mtume? Kisha adhini pale unapamba, unatia hivi na hivi, unamswalia mtume au unaomba dua pale au unafanya hivi. La, dini ifanywe kama vile ilivyokuja. Anasema wala ibra, Muhammad Abdo huyo, hakuna mazingatio yoyote bikauli man qala, kwa tamko la mwenye kusema inna shay'an min dhalika bid'atun hasana, kwamba kuna baadhi ya mambo katika hayo yaliyoongezwa baada ya adhana ni uzushi mzuri. Anasema Muhammad Abdo, lianna, kwa sababu kulla bid'atin fil ibadati, kila uzushi katika mambo ya ibada, ala hadha nahwi, juu ya mfano kama huu wa kuongeza maneno baada ya maneno ya adhana, fahiya sayyi'a, sisi tunasema kwamba ni mbaya, hakuna njema pale. Muhammad Abdo anasema maneno hayo, mufti wa diyari Misriya, mwanachuoni wal Azhari aliyeuawa na wafalme wabaya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wamemuua huyu Muhammad Abdo, wamemtesa majela mara nyingi na mwisho akamtia kitanzi. Lakini anasema lianna kulla bid'atin, kwa sababu kila uzushi fil ibadati, uliochomekwa ndani ya mambo ya ibada, si duniawia, Ama kutia umeme, mafeni, motokari, Vespa, aeropleni na vyombo vingine vya kidunia, hivyo tunaviweka kando, si ibada ile. Fil ibadati, uzushi uliotiwa ndani ya ibada. Ala hadha nahwi, kwa mfano ibada ni nini? Mfano haya maneno yaliyoongezwa baada ya adhana, adhana ni ibada ile, basi fahiya sayia, hayo yote ni mabaya, hakuna uzuri katika uzushi wa ibada. Wamanidaa, anaendelea Muhammad Abdo anasema, na yoyote atakayedai anna dhalika laisa fihi talhim, kwamba kuongeza.